Eti niache.
Weka nyimbo huko.
Eh, Dasha.
Endeni mkaongelee huko. Weka wimbo.
Gari imekuwa live.
Ah, kwana atia? I am fine, thank you. Ni kwambika ũhoro wa ma. Andũ mauigue.
Andũ magĩrĩirwo gũingĩra biũ.
Ĩĩ.
Oh, kila kitu.
Alafu sasa tunaenda kufika huko tunaanza kutafuta hii kitu.
Kitu gani?
Stand.
Hamkuiona?
Kupata.
Eh?
Kupata. Hatukuacha hapo chini.
Hiyo demo alikuwa anipigia simu.
Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini.
Hai. Wapi?
Mji huu utachomwa, ondoka na jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, au mwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, ishara wa dhambi, mauti, kifo.
1, 2.
Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile, alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa, alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu. Mali za thamani kubwa, nyumba, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, ishara wa dhambi, mauti.
1, 2.
Ujumbe gani kwa dunia yetu leo iliyopagawa kwa uzito wa dhambi, jinsia moja kuoana unajisi, kuoa wanyama, ujambazi, ulafi, dunia itachomwa na vyote vilivyomo. Acheni dhambi zenu msije angamia, tazameni dalili zote zimetimia. Watu wapenda anasa, wanaume wasuka nywele zao, mabinti mavazi ya tisha, miziki ya aibu, kahaba, picha za mapenzi mitandaoni. Unafikiria nini wewe kwa kushiriki dhambini wewe?
Na thamani kubwa, nyumba pamoja na wanyama kwa walioteketea motoni, majivu yakabaki dhambi mauti.
Asante sana, tunawakaribisha kwenye sehemu hii ambayo ni sehemu tutaweza kunena maneno ya Mungu kwa muda mfupi ambao tutaweza kuwa katika sehemu hii. Kwa hivyo tunawakaribisha wote ambao muko katika sehemu hizi, tukijua ya kwamba pia nanyi mumeweza kutukaribisha na mutaweza kutusikiliza ili muweze kusikia ni kitu gani ambacho Mungu ametutuma ili tuweze kuwaleteeni. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe ambao Mungu ametutuma nao, na ujumbe huo ndio tunahitaji muweze kuusikiliza. Hakuna kitu kingine ambacho tunahitaji, bali tunahitaji muweze kuwa watu ambao mtaweza kutusikiliza, na mtakapotusikiliza, natumai ya kwamba mtaweza kuwa ambao mtabarikiwa, mtaweza kuwa wenye kubarikiwa, maana Mungu anawapendeni sana, ndiyo maana akatumana wajumbe wake ama watumishi wake waweze kuja na kuwaleteeni habari njema. Sisi ni Wakristo ambao tumejitolea kupeana habari njema kwa muda mfupi ambao tuko hapa duniani, maana dunia hii zote tu wapitaji. Hakuna mtu ambaye atakaa dunia hii milele. Sisi ni wasafiri, tuko leo, kesho hatuko. Kwa hivyo kitu ambacho tunahitajika tufanye ni kuandaa maisha ya baadaye, maana kuna maisha mengine kando na haya, na maisha haya ambayo tuko nayo ya sasa sio maisha mazuri. Na ndio naona ya kwamba dunia ni mahali pa kilio. Wanadamu wanalia sana kwa sababu ya shida na matatizo ambazo wanapata duniani. Dunia imekuwa nyumba ya magonjwa. Dunia imekuwa nyumba ya ajali. Yaani watu wanakaa duniani wakiwa na wasiwasi, wakiwa na hofu, maana dunia imepatwa na shida. Sasa ndio Mungu naye kwa sababu anawapenda sana wanadamu, maana Mungu ni upendo, na namna ambavyo Mungu anapenda dunia hii na anapenda wanadamu wa dunia hii, hawezi akawaachilia tu wapotee. Mungu anawatafuta kwa njia ya kipekee sana, na ndio anawatuma wajumbe. Ndio imekuwa tabia ya Mungu tangu jadi. Wakati wana wa Israeli walipomuasi Mungu jangwani, Mungu aliwatumia wajumbe wake, Mungu aliwatumia watumishi wake ili waweze kuwarudisha kwenye njia sahihi ya Mungu. Lakini Biblia inatupea historia ya hawa wana wa Israeli ya kwamba badala wasikilize wajumbe wa Mungu, waliwacheka na kuwadhihaki. Wakati ghadhabu ya Mungu ilipokuwa mingi juu yao, hakukuwa na kupona. Mungu aliwaachilia na shetani akachukua ushukani. Hapo ndipo walijua ya kwamba wakati walipokuwa pande ya Mungu walikuwa mahali salama, maana shetani kazi yake ni kuangamiza. Kazi ya shetani ni kuua na kuharibu. Hakuna mahali shetani yako kuna amani. Mahali shetani yako watu ni kulia tu, lakini Mungu anawatakia watu wake amani. Mungu anatakia watu wake waweze kuwa wenye kufurahia. Mungu hafurahishi wakati watu wanalia. Mungu hafurahishi wakati watu wanagojeka, bali Mungu anafurahishwa wakati wanadamu wanakaa katika hali ya amani. Lakini shida Wanadamu kwa sababu ya kukosa kujua njia na namna ambavyo Mungu anavyofanya kazi yake, wanajipata wamemkosea Mungu, wamefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu naye anawatumia wajumbe wake, anawatumia watumishi wake ili watumishi wake waweze kuwapeleka kwenye njia iliyo sahihi. Kwa hivyo kitu ambacho tutafanya, tutaanza na maombi, na tutakapoomba tutaweza kunena mawili matatu ambayo yataweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho. Maana mtu anaweza akawa anakununulia chakula ya kimwili, mtu anaweza akakuletea zawadi ya bei kali, lakini kuna yule ambaye anakuletea zawadi nzuri ambaye ni ya kukuandaa, ni ya kukuandaa wewe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wanadamu wengi wamekaa duniani wakiwa hawajajiandaa kwa maisha yao ya baadaye, maana kaburi inakugoja, kaburi inaningoja. Utakapokuwa unapita mahali ambapo kuna makaburi, utakapokuwa unapita pale, ni vizuri uweze kujiuliza hawa watu walio makaburini, kuna wakati walipokuwa wanatembea kama wewe, kuna wakati walikuwa wanaongea kama wewe, lakini wakati walipopatwa na msiba, wakati walipopatwa na mauti, sasa wamenyamaza kwa sababu kaburini hakuna mtu wa kuongea naye. Biblia inaita kaburini mahali pa ukimya, hauwezi ukaongea na mtu. Na hata kama uwe na gari nyingi tu, uwe na manyumba ya magorofa, hayatakusaidia usikufe. Wakati kifo kitakuhitaji, kitakupata tu, na mali zote ambazo ulitafuta utaziacha. Hakuna mtu aliyezikwa na nyumba zake za ghorofa, hakuna mtu amewahi zikwa na magari yake. Wanadamu wanazikwa, wanawekwa kwenye jeneza na wengine wanafungwa sada. Wakati watakapoingia huko kaburini, wanapatana na mchwa, wanashughulikiwa, maana kaburini ni mahali pa uharibifu. Hebu tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu wa amani, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru mfalme wa amani kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya kutuongoza na ukatufikisha katika tauni hii ya Molo, mahali ambapo Bwana kuna wengi ambao wanagojea kusikia sauti yako ili waadarike kwa ujio wako wa mara ya pili. Tunakuomba utuongoze, ututumie Roho wako Mtakatifu Bwana aweze kufundisha umma wa mji huu wa Molo ili waweze kubadilika na kukurudia wewe uliye Mungu wa kweli na uzima wa milele, tukikataana na binu na mipango ya yule mwovu shetani ambaye kazi yake ni kufuruga na kuharibu ili kazi yako isije ikaendelea. Tunamkemea tukisema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja amehusika kwa ajili ya ujumbe huu uweze kuendelea na kupenya na kuwakuta watu wengi ambao wanautumainia na wanaungojea. Mungu uweze kuwabariki, akiwemo yule ambaye ametusaidia kutupa umeme ili jina lako liweze kuhubiriwa katika sehemu hii. Umubariki pamoja na nyumba yake na umwandae kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, katika mji huu wa Molo, kwanza sisi tunajulikana kama Biblia Nuru ya Dunia, kikundi ambacho kinajiita hivyo BND TV. Hii ni TV ambayo huwa inapatikana kwenye mitandao tu. Ni TV ambaye inazungumzia maneno ya Mungu tu, na tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiandika Biblia Nuru ya Dunia katika mtandao wa YouTube utaweza kutufuatilia na mafundisho yetu yako pale. Kazi yetu kubwa ni kuwafikishia watu ujumbe ulio wa kweli, na tunatumia njia mbalimbali kwa kufikisha ujumbe huo. Kwa wale ambao hatuelewani nao kwenye imani, huwa tunawaalika na tunawafanyia kitu ambacho kinaitwa dialogue ama debate ama mjadala. Na wakati ambapo tunapotumia njia ya majadiliano na tumefanikiwa pakubwa, Maana kuna watu ambao wamezaliwa wakiwa Waislamu na baada ya kujadiliana nao kuweka mjadala wa hadhara ambao umefanikiwa pakubwa kuwanyakua kutoka msikitini na kuwapeleka kwenye njia iliyo ya kweli na ya uzima. Kijana mdogo ambaye anatusomea anaitwa Hassan, anaitwa Ahmad Hassan. Kwa jina lingine unaweza ukamuita Paulo. Ahmad Hassan amezaliwa akiwa Muislamu, amelelewa na wazazi Waislamu, lakini baada ya kusikiliza hoja zetu aliuacha Uislamu, na vile tunaongea yeye ni Mkristo na hawezi akarudi tena kuwa Muislamu baada ya kuridhika na hoja ambazo tulisimamisha. Na vile vile kuna mwingine ambaye na wengine wengi ambao wametusikiliza kwenye mitandao ya kijamii na hawajawahi hata kutuona na ni Waislamu. Wakati mwingine wanatupata kwenye inbox, wanatuambia kupitia kwenye mahubiri yenu tulikuwa Waislamu na tumeuacha Uislamu. Na sio wale ambao ni Waislamu tunawahubiria tu, bali tunahubiria watu wote ulimwenguni ambao wanasikiliza ama wana muda wa kusikiliza hoja zetu, nikitumai ya kwamba hata hapa nikitumainia ya kwamba hata hapa mji wa Molo kuna watakao tusikiliza na wataweza kuelewa jambo ambalo walikuwa bado hawajaweza kulielewa. Karibuni sana. Ninataka niweze kuwapea nafasi wale ambayo tuko nao waweze kuwasalimia pia, na baadaye tuweze kuanza munakasha wa siku ya leo. Ndugu Hassan, naomba uweze kuchukua kipaza sauti na wenzako waweze kufuata nyuma yako, kila mmoja aweze kusema jina lake na aweze kutoa salamu ili tuanze mara moja. Karibu.
Naam, wakaaji wa mji wa Molo tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pia tunawakaribisha, endeleeni kujiunga pamoja nasi kwa kusikiliza neno la Mungu, na najua ya kwamba mtabarikiwa. Karibuni sana.
Asante sana. Huyu anaitwa Hassan Paulo Hassan. Yeye nishawaambia mapema ya kwamba yeye ametoka Uislamu, alikuwa Muislamu na alitoka Uislamu kwa sababu ya kusikiliza hoja za msingi zikasababisha aweze kuuacha Uislamu. Kuna mwingine anaitwa Ibrahimu naye ambaye ukimwangalia anachukua video ama anafuatilia wale watu ambao wanatufuata kwenye mtandao, maana bado tuko live kwenye mtandao. Kuna watu wengi sana ambao wanatufuata kando na hawa ambao wako hapa wanatuangalia. Kuna wengine wako katika nchi za bari, Marekani, Warabuni, East and Central Africa na kwingine kwingi, wanatufuatilia mafundisho ambayo tunayo. Haya, mwingine aweze kuchukua nafasi aweze kusalimia.
Bwana na binti za wafalme, wakaaji wa Molo na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena.
Amina. Amen.
Kwa majina najulikana kama Ibrahim Oganda, mmoja wa kikundi cha BIBLIA NURU YA DUNIA. Kwa sasa tuko live kwa mtandao wa Francis Ndasha Facebook. Wale ambao wako na simu Francis Ndasha, tuko live na mnaweza kushare, wengine waweza kupata hili neno. Amen.
Asante sana Ibrahim. Haya, kuna mwingine yako hapo pia naye aweze kujitambulisha na kutoa salamu.
Wapenzi wakaaji wa mji wa Molo, naweza kuwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Basi kwa majina ni Daniel Jenga, nami ni mmoja wa wanafunzi ambao wanaendelea kujifundisha kuhusu neno la Mungu. Manake kila siku tunapaswa kujifundisha na kujua zaidi kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupangia. Mimi nimekuwa sijajua neno la Mungu hapo nyuma, na kupitia ukumbi huu nimeweza kujifundisha neno la Mungu na kuweza kuelewa kusudi la Mungu langu kuwa hapa duniani. Mbarikiwe.
Asante sana. Kwa hivyo hao ndio ambao tumeweza kuja nao. Mimi ninayeongea naitwa Francis Dasha. Mimi ni mwanaharakati katika kushambulia ngome ya shetani. Kitu ya kwanza ukiangalia kwenye meza yetu kuna vitabu. Sio kitabu kimoja ambacho kiko pale. Hapo kuna vitabu, hapo kuna Qur'ani, na kuna hadithi za Mtume Muhammad. Unaweza ukajiuliza kwa nini tumeamua kusoma Qur'ani wakati sisi ni Wakristo. Tunasoma Qur'ani kwa sababu hatuwezi tukawasaidia wale wanaoiamini Qur'ani kama hatutaijua Qur'ani. Lazima tuijue Qur'ani ndio tuweze kuwasaidia wale ambao wanaisoma Qur'ani. Maana ukiwa daktari, mtu akija kwako anahitaji umtibu, lazima kwanza umupime ndio ujue amegojeka wapi, ndio ujue utaanzia wapi kumpa matibabu. Hiyo ndio maana sisi hatusomi kitabu kimoja na Biblia inatukubalia. Hebu nisaidie Wafilipi 2 mstari wake ni wa 4. Biblia inakubali tusome vitabu vingine kando na Biblia kwa ajili ya kusaka ukweli na uongo ambaye watu wanadanganywa wakiambiwa ati wanafuata Mungu, huku kumbe wanadanganywa tu. Ukiwauliza Waislamu atakwambia wanasema kweli, Wakristo ukiwauliza watasema wanasema kweli. Sasa kumbe kuna kweli mbili? Hakuna kweli mbili, kweli ni moja tu. Sasa kama Waislamu ni wa kweli, basi huo ndio ukweli. Kama Wakristo ndio wa kweli, huo ndio ukweli. Kwa hivyo kati ya Waislamu na Wakristo kuna wale wanadanganya watu na kuna wale wanasema kweli. Na tukitaka kujua ni akina nani wanadanganya watu, lazima tukubali kusoma vitabu. Vitabu lazima tusome ili tuweze kujua ukweli. Yaani wanasema tujue bichi na bifu. Lazima tusome vitabu ili tuweze kuweka maneno hadharani. Soma andiko hiyo.
Inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Inasema nini? Aha. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ndiyo. Hiyo ni Biblia na imekauka namna hiyo, ya kwamba kila mtu asije akaangalia tu yake, bali mtu mwingine aweze kuchukua nafasi na kuangalia ya watu wengine. Utakapokuwa unaangalia ya watu wengine, hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 5:21, ni ya kwamba utachukua lililo jema na utajitenga na ubaya wa kila namna. Ndani ya Qur'ani kuna maneno unaweza ukasoma na ukaona kwa kweli haya maneno ni ya kweli, lakini kuna mengine utasoma ndani ya Qur'ani tena useme huu ni uongo. Sasa utachukua kweli na uongo uache. Soma andiko hiyo.
Inasema jaribuni mambo yote,
Aha. Muweze kujaribu mambo yote,
lishike lililo jema,
mshike lililo jema
jitengeni na ubaya wa kila namna.
na mjitenge na ubaya wa kila namna. Kwa hivyo Mungu anataka wanadamu waweze kuchunguza na kujaribu mambo yote ili waweze kuchukua lililo jema na lililo baya waweze kujitenga. Ukiuliza Biblia, Biblia itasema ya kwamba kuna manabii wa uongo watakao kuja. Sasa ili uweze kuwajua manabii hao wa uongo, lazima utachukua nafasi ya kuwajaribu ili ujue wa kweli na ujue wa uongo. Hebu nisaidie 7:15 kitabu cha Mathayo. Biblia inasema ya kwamba kuna manabii wa uongo ambao watakuja. Yesu alisema hivyo, na kama Yesu alisema watakuja, ina maana mpaka mji wa Moro wapo, ingawa wewe haujaweza kuchukua nafasi ya kuwajaribu ili uweze kuwajua. Soma andiko hiyo. Aha. 1 2. Inasemaje?
Inasema jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
wakija wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo. Ndiyo.
walakin kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Sasa hapa Biblia imeweka maneno sawa ya kwamba lazima wanadamu duniani wawe tayari kujihadhari. Utakapoambiwa jihadhari na kitu fulani, ujue ya kwamba kitu hicho ni hatari kwenye maisha yako. Na Mungu ndani ya Biblia anawatangazia watu ya kwamba wajihadhari na manabii wa uongo. Na sasa utawajuaje manabii wa uongo? Utawajua wakati utakapowajaribu. Utakapowajaribu wale wa kweli utawajua na wale wa uongo utawajua. Kwa hivyo sisi tulipokuwa tunawajaribu manabii wa uongo, kwanza nabii ambaye anaaminika na Waislamu tulipata si nabii wa Mungu, anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo si nabii wa Mungu kwa mujibu wa utafiti wetu. Na tutakapokuwa tunaendelea tutakujulisha kwa nini tunamkataa, kwa nini tuliona ya kwamba si nabii wa Mungu.
Tutakujulisha kama utatufuatilia vizuri. Sasa kwa sababu maandiko yanasema tuweze kujihadhari na manabii wa uongo, lazima tujiulize ni njia gani watu waweze kuwajua manabii wa uongo. Hata hapa Moro kuna wengine wanafuata mwingine ambaye hanyoi ndefu. Kuna mwingine hanyoi ndefu, anakula pesa ya kinyozi, wakati Biblia inasema kila mwanaume anyoe ndefu. Yeye ameachilia ndefu zake na akasema na akatangaza yeye ni nabii, na watu wengi wakamfuata. Lakini sisi tulipokuwa tunamjaribu tulipata ni nabii wa uongo. Lakini hapa Moro ako na wafuasi wengi sana, na wafuasi wake pamoja na yeye wataingia shimoni watu wote wawili, hakuna atasaidia mwingine hapo. Nitakusomea maandiko kama hayo. Hebu kwanza nisaidie Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa pili. Biblia inaweka haya maneno hadharani. Ni vile watu hawataki kusema ukweli. Mtu anaona afadhali adanganye ili aweze kupendwa na watu. Wasema kweli duniani ni wachache sana, kwa sababu ukweli haupendwi. Watu duniani wanapenda uongo. Mahali kuna uongo, hapo ndipo wamejaa, wamejificha, kwa sababu kuna msitu wa kuingia kujificha pale. Kwanza soma andiko hiyo.
Inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Aha. Kuna malaika wa kanisa ambalo lilikuwa Efeso, anaambiwa wewe malaika andika.
haya ndiyo
Haya ndiyo anenaye, ndiyo
anenaye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa hauwezi kuchukuliana na watu wabaya.
tupe habari. Aha. Nayajua matendo yako na taabu yako. Tupe habari. Hauwezi ukachukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio.
nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Unaona, Biblia inaweka maneno sawasawa. Lazima manabii wakubali kujaribiwa, ndiyo tuweze kujua wa kweli na tuweze kujua wa uongo. Lakini manabii ambaye tuko nao duniani leo, ukitaja majina yao mpaka waombe msamaha ndio watulie, kwa sababu wanajijua ni wa uongo. Ukimtaja Uori leo, watu wa Uori wataenda polisi kukustaki, umetaja Uori. Ukitaja Muhamadi, watu ambao wanafuata Muhamadi wataenda polisi kukustaki, umetaja Muhamadi. Kwa nini asitajwe wakati tunataja Isaya? Kwa nini hauendi polisi tukitaja Isaya? Ama uende polisi tukitaja Yeremia? Lazima ujue ya kwamba wakati ambapo manabii wa uongo wakati wanapofunuliwa, hapo inakuwa ni vita, tena inaitwa great controversy, yani inatukua ni vita moja kubwa sana. Wakati unapofunua uongo, watu ambao wamejificha kwenye uongo hawapendi kutoka kwenye nuru, hawataki kuwekwa hadharani kwa sababu wanajua watajulikana ni waongo. Hebu nisaidie Isaya 28 mstari wa 15. Biblia inasema watu wameenda katika sehemu za uongo, maana wanafikiria hawatajulikana. Lazima Biblia itawamulika na itawajua, itawajua tu. Na ndio mimi natangaza wale watu ambao wanafuata hawa manabii, na nimetaja wawili kama mfano. Wako wengi tu ambao si manabii wa Mungu, na wako na pesa, wanaleta mikutano yao kwa televisheni, wanasema kuna migurumo ya miujiza. Hao ndio wako na wafuasi wengi, kwa maana watu leo hawapendi kweli, wanapenda uongo. Hata hawa watu naona hapa Moro, wewe waambie ukweli uone kama watasimama, lakini wadanganye wajae kwa mkutano. Soma andiko
Inasema hivi katika Isaya 28:15, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
inasema nini? Inasema nini? Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
tumepatana na kuzimu,
tumepatana na kuzimu.
pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu,
Aha. Ndio tupe habari, kwa maana tumefanya mambo ya uongo kuwa kimbilio letu.
tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Unaona, watu wamefanya maneno ya uongo kuwa ndio kimbilio lao, na wamejificha kwenye maneno yasiyo kweli. Hiyo ndiyo shida, na ndio naona makanisa ni mengi kuliko mikate, kwa sababu ya watu kujificha kwenye maneno isiyo ya kweli. Hauwezi ukasema leo Biblia ni moja, tena makanisa ikawa mengi kuliko mikate. Kwani hiyo Biblia inatangaza kweli ngapi?
Kama Biblia inatangaza kweli moja, lazima kuwe na kanisa moja yenye imani moja. Hiyo ndiyo Biblia. Lakini zingine zimefunguliwa ni za uongo, ni duka za watu ama kiosiki za watu, na leo tutaziweza kuziharibu, maana Biblia inatukubalisha. Nisaidie Yeremia 1:10. Hiyo ndiyo kazi tumekuja kufanya hapa. Usifikirie utacheka. Kama wewe haupendi ukweli, najua utalala kama unaumia, kwa sababu ule ukweli utakuduga hapa, utashangaa. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa,
Aha. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kufanyaje?
juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hapa Yeremia anatumwa na Mungu aweze kufanya kazi hiyo, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Kama kuna kitu tumekuja kufanya, tumekuja kuharibu, tumekuja kuharibu, kuangamiza kabisa kabisa. Nini? Imani isiyokuwa ya kweli. Biblia ituambie imani ni ngapi ambazo tunafaa kuamini? Nisaidie Waefeso 4 mstari wake wa 5. Biblia haina imani mbili. Biblia iko na imani moja, na hiyo imani moja ndiyo ya kweli. Imani zingine ambazo ni za uongo, hizo lazima zitabomolewa, hizo lazima zitaharibiwa, hizo lazima zitang'olewa, na watu ambao ni wahusika lazima wataumia. Na ndio naona Wakristo wengi hawapendi kweli. Wakristo wengi wanapenda uongo, na sasa wamefanywa kuwa mahabusu, ni wafungwa. Ndio naona watu wanafungua kanisani kwa kuwatapeli pesa zao. Watu wanatapeliwa pesa, mtu anatumia Biblia na kumbe ni mkora tu wa kawaida. Ni mkora tu wa kawaida, lakini akatumia tu Biblia na akafungua kioski akaandika KBA Church. Ndio naona makanisa sasa inaitwa kama number plate za gari, KBA Church, KBD Church, kwa maana yamekuwa mengi, hata majina ya kutoa kwa Biblia ni kama imekwisha. Soma andiko hiyo.
Inasema Bwana umoja, imani moja.
Inasema nini? Bwana ni mmoja tu, imani moja tu. Biblia haina imani mbili. Hiyo ni Biblia imeongea. Kama wewe unadai kuna imani mbili, hiyo ni madai yako tu, lakini madai ya Biblia, imani ni moja tu ambaye ni ya kweli. Sasa kwa sababu imani ni moja ambaye ni imani ya kweli, watu wakati watakapokuwa wametolewa kwenye imani ya kweli, wahubiri watakapokuja watafanya kazi gani ambayo tumekuja kufanya? Yeremia 6:16. Lazima watu watangaziwe, waweze kuangalia mapito ya zamani, waweze kupita kwenye njia iliyo sawasawa. Sio kila mtu akija unakurupuka tu alafu unasema ni nabii wa Mungu. Manabii wengi wa uongo wametokea duniani na hao ndio wengi moro. Soma andiko.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
habari za mapito ya zamani.
iwapi njia iliyo njema,
Iko wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo.
Inatosha. Kwa hivyo njia iliyo njema lazima watu uweze kufuata. Sasa leo utaangalia, tuko na picha ambazo tuko nazo pale. Hizo picha ni Biblia tupu. Hakuna picha ambaye tumeweka hapo ambaye sio Biblia. Hizi picha ndio nataka nikufundishie. Kwanza nikuonyeshe korona imetoka wapi na makusudi ya korona ni nini. Biblia inajua. Usifikirie, hebu nisaidie 3:7 Amosi. Mungu hawezi kufanya vitu vikatokea watu wa Mungu bila kuwapa habari. Mungu tayari ashapeana habari ya korona, lakini kwa sababu mnaenda kwenye kioski za watu hamwezi mkajua, maana nyinyi mnafunguliwa kioski mnaingia, hamwezi mkapata habari kama hizi. Hata saa hii najua watu ambao wanaona picha kama hizi wanaona kama ni vitu mgeni. Hii ni Biblia na nitakufundishia hapa. Hapa nitakutolea Uislamu na uongo wake. Hapa nitakutolea Wakristo wa uongo. Hapa nitakutolea korona na korona inataka nini kifanyike baada ya korona, nini kitakachoendelea. Si wahubiri wengi hawatasema, wahubiri wengi watanyamaza, kwa sababu ukisema hii lazima uwe na maadui wengi. Mimi sitaki hiyo, nitakwambia ukweli unichukie, lakini siku moja utanikumbuka. Haya ni maana, hii ni Biblia hii, na ili uamini ni Biblia, nataka kwanza tusomewe Amosi 3:7. Hebu soma hiyo, inasemaje?
Inasema hakika Bwana Mungu
Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
siri. Hakuna jambo ambalo litafanyika ambalo Mungu hatafunulia manabii.
Kwa hivyo manabii wamejulishwa habari ya dunia hii mpaka itakapofika mwisho wake. Magonjwa yatakayekuja yatakuja kufanya nini? Kwa mfano, ugonjwa huu wa korona umeambukizana dunia nzima kwa ujumla. Sasa nataka nikujulishe hili neno manabii walilijua, walijua kwa njia gani? Kwanza tunauliza Yesu, wakati huu wa mwisho, wakati huu wa mwisho ni nabii yupi atatusaidia kujua kile kinaendelea? Nipe 24:15 Mathayo. Na nataka nitoe challenge wachungaji wote wa Moro, yule anayejiamini aje anikosoe kwa mahubiri yangu ya leo. Leo, na nataka niwaambie, ninawekea mambo hadharani. Kama nitafungwa sawa sawa, kama nitawekwa ndani sawa sawa, kwa sababu watu wa Mungu wamefichwa maneno ya kweli wakahubiriwa uongo. Watu wanahubiri uongo badala wahubiri ukweli. Soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lilo lililonenwa na nabii Danieli
lile lililo neno na nabii Danieli.
limesimama katika patakatifu.
Hapa Yesu hajataja Isaya, Yesu hajataja Yeremia, ametaja Danieli. Sasa Danieli atatupea habari ya korona na maana ya korona, ama korona ina makusudio gani? Kumbuka ndiyo korona ikuje, ilianzia huduma namba, usisahau. Ndiyo korona ikuje, ilianzia watu wote kuhesabiwa, usisahau. Kwa hivyo usifikirie ugonjwa wa korona ni kama malaria ama homa. Korona ina mpango wake mahsusi. Korona ina mpango wake, na ndio nakwambia hivi, nyuma ya mgongo wa korona kuna mambo mengine ambaye hata Uhuru mwenyewe hajui na hakuna mwanasiasa hayo hata mmoja anajua, lakini wale ambaye wanajua ni wale ambao Mungu amewafunulia. Sasa Biblia imesema tuweze kuuliza nabii Danieli. Sasa wakati ambapo tunasoma vitabu za manabii lazima tujue kitu moja, Biblia haisomwi kama gazeti. Na kwa sababu ya watu kusoma Biblia kama gazeti, ndio unaona makanisa ni mengi kuliko mikate. Kama watu wangesoma Biblia vile inahitajika isomwe, kanisa ingekuwa moja ambaye watu wote wanaaminiana, wanaamini imani moja, wanaelewana. Lakini saa hii huko ni Legio Maria, huko ni Wakorino, huko sijui ni akina nani, hata hawaelewani na Biblia wanasoma moja. Alafu kuja uniambie ati kuna ukweli hapo. Hakuna ukweli, hiyo ni misitu ya watu kujificha hapo. Sasa unataka kuniambia kama Mungu, kama Biblia inasema watu wawe Wakorino, si tungekuwa Wakorino wote? Sasa wengine waliambiwa wakuwe Wakorino, wengine wakaambiwa wawe Legio Maria, wengine Roho Msalaba, wengine sijui nani, na tena hawaelewani. Legio Maria hawezi enda kwa SDA, atatimuliwa bio. Mkatoliki hawezi enda kwa SDA, atatimuliwa bio. Ama kama unataka kuniproof wrong, ambia padre aende kahubiri kwa SDA Jumamosi, tuone kama atakubaliwa. Watamkataa, watasema huyu sio imani yetu. Na Biblia wanadai wanasoma moja. Hizo ni viosiki tu zimefunguliwa kwa ajili ya kuwadanganya watu wa Mungu. Biblia imesema tuchunguze unabii. Sasa tunaposoma unabii lazima tujue kitu moja. Unabii wa Biblia si kama gazeti. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Hosea. Hosea 12:10. Mungu wakati alipoongea na manabii hajaongea kama vile anaongea na wewe saa hii. Manabii waliota na ndoto zao wakaandika. Sikiliza walisemaje? Soma andiko.
Inasema hivi, Hosea 12:10, Biblia inasema tena, nimenena na hao manabii,
Aha. Ndio. Tena Mungu alinena na manabii.
nami nimeongeza maono,
Mungu alitumia maono
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii.
nimetumia mifano.
Unasikia, Mungu wakati alipoongea na manabii alitumia mifano. Sasa kitu ambacho kimewachanganya Wakristo leo ni mifano iliyo ndani ya Biblia. Wachungaji wa leo hawajui, wainjilisti wa leo hawajui, wako wachache sana wanayejua. Sasa hii yote ni Biblia. Wewe nataka nikuulize, huyu nabii asiyenyoa ndevu umewahi kusikia amefundisha hii? Umewahi kusikia anaongelea hii? Kanyari umewahi kusikia? Sasa ninataka niingie moja kwa moja kwenye nabii Danieli. Nabii Danieli ana habari ambazo zitatuelezea kile kinachoendelea, sababu yake ni nini. Nipe Danieli 7 mstari wake wa kwanza, alafu ninaposoma nitakuja nikuonyeshe vitu hapa. Wewe unaangalilia ukiwa bali, Wewe ambao unaangalia ukiwa mbali, angalau utaweza kuangalia tu, uangalie hizi picha. Soma andiko hiyo.
Danieli 7:1.
Danieli 7:1 inasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Ndiyo. Danieli aliona ndoto.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Aha.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli aliandika ndoto. Akasemaje?
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Wakafanyaje? Danieli anasema alipokuwa amelala aliona ndoto, ndani ya ndoto yake wanyama wanne wanatoka baharini. Hii ni ndoto ya nabii na ni ujumbe wa Mungu unayeokoa, lakini kwa njia ya mfano. Na kwa sababu ni kwa njia ya mfano, na kwa sababu ni kwa njia ya mfano, lazima tuweze kuangalia, lazima tuweze kuangalia Biblia itasema hii mifano maana yake ni nini. Sikiliza ya kwamba Biblia imesema Mungu alipokuwa anaongea na manabii alitumia mifano. Na ni kweli tumesoma kitabu cha Danieli na tukaona Mungu alimuonyesha wanyama wanatoka baharini. Ninataka niwaulize swali wakaaji wa Molo. Katika mahubiri yote mnayosikiliza kwa TV ama kwa radio, mmewahi kuambiwa Danieli maana ya kuona hii ni nini? Hapa ndipo korona iko. Hapa ndipo korona iko. Na watu ambao wanafikiria korona ni korona tu, korona imekuja kufanya, korona imetangulia kufanya kitu inaitwa matengenezo ya kitu ambacho shetani ataleta. Na shetani hawezi akaleta chochote kama dunia haijakuwa kitu moja. Kwa hivyo korona inasababisha kwanza uchumi wa mataifa yote uanguke. Wakati uchumi wa mataifa yote utaanguka, lazima mataifa yote watakaa, inaitwa Umoja wa Mataifa. Lazima watakaa kikao na wapitishe sheria moja. Na sasa sheria hiyo moja ndiyo mataifa yakubalike, yakubaliane kukaa kwenye kikao. Lazima kufanywe jambo litakalofanya mataifa yote iinue mikono juu. Sasa hapa katika kitabu cha Danieli, nitatumia kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, maana Biblia imeandikwa kuanzia mwanzo lakini haijamalizia mwisho. Biblia imeanzia mwanzo, kitabu cha mwisho kinaitwa Ufunuo. Kwa nini? Kinafunua Biblia yote. Kwa hivyo kitabu hiki cha Danieli, Ufunuo itafunua vizuri. Unaona huyu mwanamke huyu mwanamke ambaye amekalia mnyama anapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 17. Tutaweza kumsoma tumulinganishe na hii, na ndio tajua huyu mwanamke ndiye mwenye korona na amewaua watu wa Moro, amewamaliza. Watu wa Moro ni maiti wanaotembea, lakini spiritually, sio mwili. Hawa tunaongelea mambo ya kiroho, hatuongelei mambo ya kimwili. Kuna dunia mbili kama haujui, kuna dunia ya kimwili na kuna ingine ya kiroho. Sasa kitu ambaye leo inapiganwa nayo ni vita ya kiroho. Sasa vita ya kiroho, watu wameuawa. Sasa naomba tuweze kuuliza, Biblia imesema hivi, Biblia imesema Danieli aliota ndoto akaona wanyama wanatoka baharini. Wa kwanza alikuwa nani?
Inaendelea kusema wote wa namna mbalimbali.
Wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
na yeye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama.
Sikiliza kwanza, katika misitu yote ambayo unajua, ende utafute simba kama hii. Simba ambaye iko na mabawa ya tai, utaitoa wapi? Lakini Danieli alionyeshwa na Mungu, alionyeshwa kuna mnyama anatoka baharini. Wewe umewahi kuona simba inakaa baharini? Kwa hivyo hii sio simba, ni injili ya Mungu inaokoa, lakini Mungu ametumia mifano. Sasa shida ya Wakristo wa leo hawajui mifano hii ina maana gani, na hao ndio wachungaji mnaowategemea, mkiwaita nabii, mkiwaita wainjilisti. Sasa soma chini.
Inaendelea kusema hivi, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi,
Aha. Ndio, ndio, akainuliwa katika nchi,
akainuliwa katika nchi, Samahani kidogo.
ndio,
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Wa kwanza alikuwa kama simba, alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamisha juu kwa miguu miwili kama mwanadamu,
Aha. Ndio. Aha.
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, ndiye huyu mnyama wa pili. Danieli alimuona anatoka kwenye maji baharini kama dubu. Aha.
naye aliinuliwa upande mmoja,
Alikuwa ameinuliwa upande mmoja.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake katika meno yake.
Tupe habari. Hey.
Akamwambia mnyama huyo hivi,
Akamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele.
inuka ule nyama tele.
Alafu
Kisha nikatazama, na kumbe
kisha nikatazama, na kumbe
mnyama mwingine kama chui,
mnyama mwingine kama chui.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Huyu ni chui na ako na mabawa manne kama ya ndege.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Ehe. Na alikuwa na vichwa vinne.
akapewa mamlaka.
Ndio.
Baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha,
Ehe. Mnyama wa nne. Sasa hapa ndipo mmekufia. Hapa kwenye mnyama huyu wa nne ndio mmekufia, na hapa ndipo korona iko. Hapa nitakutolea korona hapa kwenye mnyama huyu. Huyu mnyama wa nne huyu. Danieli alimuona, na sitakurupuka. Kila kitu nitatoa ushahidi wake. Haya, huyu mnyama wa nne alimuona, tuelezee aliona nini?
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, alikuwa na meno ya chuma makubwa sana,
Alikula na kuvunja vipande vipande
alikula na kuvunja vipande vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Tupe habari. Lilikuwa ehe.
Naye alikuwa na pembe 10.
Naye mnyama huyo wa nne, Danieli anasema alikuwa na pembe 10. Tupe habari.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama,
Danieli aliangalia sana pembe zake, akaona nini?
pembe nyingine ikazuka kati yao,
Aliona pembe ingine ikazuka kati ya zile 10, nayo ilikuwa ndogo.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Aha.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na tazama, katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama ya mwanadamu.
na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Sasa maana tumesoma wanyama wanne, wa kwanza kama simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui, wa nne ni mnyama wa kutisha na ako na pembe 10, lakini kuna pembe ingine ndogo ilitoka ikang'oa pembe 3. Sasa tunauliza Biblia, hawa wanyama wanne wanasimamia nini ama ni mfano wa nini? Danieli 7 mstari wa 17. Soma hiyo.
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne
Inasemaje? Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Sasa wewe unayesoma Biblia ukawaona wanyama hao, huwa unajua ni wafalme ama unaona tu wanyama? Nimekwambia Mungu aliongea na manabii kwa mifano. Wafalme wanafananishwa na wanyama wanne. Wakati Danieli anapoota ndoto hii, ule ufalme ulikuwa unatawala ulikuwa unafananishwa na simba. Ulikuwa unafananishwa na simba. Ni ufalme gani huo? Danieli 1 mstari wa kwanza. Ufalme ambao ulifananishwa na simba ni ufalme wa Babeli. Babeli ni ufalme mfano wa simba. Soma tusikie.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Ndiyo. Mfalme wa Yuda Nebukadneza mfalme wa Babeli. Kwa hivyo Babeli, wakati Danieli anapoota ndoto, Babeli ndio ilikuwa superpower. Danieli alisema Babeli ndio ilikuwa inatawala. Sasa kutoka kwenye Babeli, utawala wa pili uliofuata unaitwa utawala wa Wamedi na Wajemi, Medo-Persia. Ndio utawala wa pili unafananishwa na dubu. Utawala wa tatu uliofuata ni utawala uliofananishwa na chui, unaitwa utawala wa Giriki, wa Wagiriki ama wa Yunani.
Utawala wa nne wenye kufunga historia ya dunia hii unaitwa ufalme wa Roma, ndio unafananishwa na mnyama huyu wa kutisha. Sasa hapo ndipo tuko saa hii kwenye mnyama wa nne, mnyama wa kutisha ambaye ako na meno ya chuma na anatumia kukula watu, huyo mnyama huyo, na ndio inaitwa Rome. Na sasa Rome, Danieli alisema Rome aliona imetoa pembe 10. Sasa pembe 10 hizi ambazo zilitokea Rome zinafananishwa na nini? Danieli 7:23 na 24. Mnyama wa nne ni utawala wa nne ambao tuko saa hii. Na nataka niwaambie, msifikirie Uhuru ndiye anaye watawala. Msifikirie hivyo. Uhuru naye anatawaliwa. Uhuru akiwatawala bado anatawaliwa. Kuna viongozi wake, na ndio unaona kuna sheria ambayo inaitwa Rome Statute, sheria ya Warumi ambayo ndio inaongoza dunia saa hii, na hapo ndipo korona imetoka, na nitawaonyesha. Soma hiyo.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa Kirumi.
juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote
Twende. Ndio, na utakula dunia yote.
na kuyakanyaga na kuvunja vipande vipande.
Ndio. Aha.
Na habari za ile pembe 10
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10,
na mwingine ya hao
na mwingine ataondoka baada ya hayo.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Twende. Simama. Kumbe ufalme wa Kirumi ama Roman Empire itagawanyika wafalme wa 10. Wafalme 10 watatoka Roma, na wafalme 10 hawa kuna watatu watang'olewa. Waking'olewa watatu kutoa kwa wale 10 watabaki 7, ndio wanaitwa G7 saa hii. Danieli alikuwa ameona G7 ikitokea Roma. Sasa hawa mataifa 7 ndio tunawaita G7. Na ukumbuke president wetu kuna siku alienda kwenye mkutano wa G7. Huo mkutano wa G7, wakati alipotoka kwenye mkutano huo akaja, haya maneno ndio ikaanza kutufuata. Haya maneno ndio ikaanza kutufuata sasa. Wakati walipoenda kwenye mkutano huo tu wa G7, hapo kutoka siku hiyo hakuna amani. Na sio Uhuru peke yake, ni dunia mzima imehusishwa. Hii sio vita ya Kenya, hii ni vita ya dunia mzima kwa ujumla. Lakini manabii wa Mungu walionyeshwa kitambo. Hii rais wetu hajui hii. Rais wetu hajui hii. Labda tubahatike tupate nafasi akubali akae chini tumuelezee. Lakini kwa sababu hatuna nafasi ya kwenda huko, yeye anawatamainia wasiomsaidia, akina Kanyari na Ng'ang'a na Uhuru. Hawa hawawezi kusaidia Uhuru. Wale ambaye Uhuru anawategemea hawawezi kumjulisha vitu kama hizi. Lakini kama leo mimi ninaweza kufika kwenye mahali Uhuru anakaa na akubali kunisikiliza, nitamfunulia vitu ambavyo hajawahi kufikiria hata yeye. Na wacha niwaambie hivi, na mimi naweza taka hata video hii, maana iko kwenye mtandao, imufikie yeye rais wetu wa Kenya, ni ya kwamba wakati walipochaguliwa wakawa rais wa Kenya hii, walikuwa wanahitajika Hague. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Moro, Hague ambayo ilikuwa inamuita Uhuru aende huko wakiwa na Ruto, Hague ni nini? Unasema unajua Hague kama nini? Hague ni umoja wa ama ni sheria ya Umoja wa Mataifa ambayo inaongoza dunia mzima kwa ujumla, na wale ambao wana nguvu katika sheria hiyo ni mataifa 7 walio na nguvu duniani, ndio tunawaita G7 leo. Sasa hawa G7 ambao wanaongoza dunia kwa saa hii, wakikuhitaji wewe, hata uingie kwa shimo gani, watakutoa hapo. Hata Uhuru akijaribu kinyume, aende kinyume chao, wakimuhitaji siku moja hivi watampata. Na nataka nikujulishe, kuna sheria yao inaitwa Rome Statute. Rome Statute ndio inaongoza dunia mzima kwa saa hii. Sasa nataka nikuletee habari za kiroho ambazo lazima serikali ihusike. Shetani anatumia serikali, shetani anatumia wafalme.
Kwa sababu wafalme wa dunia hii tayari wamelewa na mvinyo wa shetani. Sasa sikiliza, naomba usikilize. Hawa mataifa saba ambao tumeona wametokea Roma, hawa ndio tunawaita G7. Tayari ushaelewa hiyo. Sasa vile ambao wanaitwa G7 lazima waongoze pande mbili, lazima waongoze pande mbili, lazima waongoze kiserikali na ni lazima waongoze kidini. Lazima wawe na dini na wawe bado ndio wenye serikali. Nataka niwaulize watu wa Moro, maana najua nyinyi ni wasomi, na hata kama nyinyi si wasomi bado mnaona kile ambacho kinaendelea hata kama ni kwa TV. Nataka niwaulize, siku moja Kenya kuna mtu alikuja anaitwa Baba Mtakatifu. Alikuja Kenya. Alipokuja Baba Mtakatifu Kenya, nataka niwaulize, kati ya rais wenu Uhuru Kenyatta na Baba Mtakatifu, ni nani ambaye alikuwa na security ya dunia? Hiyo ni swali tu, wewe utajibu mwenyewe. Kati ya Uhuru na Baba Mtakatifu, nani ambaye alikuwa na security ya dunia? Baba Mtakatifu mahali popote anapoenda duniani lazima security ya dunia imukige. Na itamkiga wapi? Itamkiga angani, nchi kavu na ndani ya maji. Wakati popote anapoenda lazima kuwe na security ya juu, ya chini na ndani ya maji. Kwa sababu gani? Wewe unafikiria tu ni kwa sababu anaitwa bishop? Hiyo ndio unafikiria? Si ni kwa sababu anaitwa bishop, ni kwa sababu yeye ndiye chairman wa UN, United Nations. Yeye ndiye chairman. Na ukitaka kuniprove wrong unakaribishwa. Mimi natoa na kuuliza hivi, wakati Baba Mtakatifu alipokuja Kenya, alienda Uganda bado. Wakati alipoenda Uganda, alienda kufungua mkutano wa UN. Yeye anakaa akiwa chairman, lakini watu wa dunia hawajuagi chairman wa UN, wanajua kwa nini wanavichaka chairman. Chairman si mwingine, chairman ni Pope, ndiye chairman wa UN. Yeye ndiye anakaa akiwa chairman, na bado anakuwa yeye ndiye bishop ya kanisa la Europa. Kuna kanisa la Europa, na kanisa la Europa lazima liwe duniani nzima. Nataka unifuatilie sasa. Ninataka nigeuke nitoke kwenye Danieli. Danieli ametuelezea kwa mkutasari, lakini ninauliza Danieli, wakati ambapo Roma itagawanyika na kuwe na G7, alafu waweke kiongozi wao, huyu kiongozi wao atakuwa anatupeleka kwa Mungu ama anakuwa anatupeleka kwa shetani? Danieli 7:25 inasemaje?
Inasema atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Danieli aliona katika mnyama wa nne kuna pembe dogo ilitokea, na tulipokuwa tunasoma maana ya pembe tumeona ni falume 10 na falume 3 zitang'olewa, zitabaki 7. Sasa kuna kafalume kengine kadogo ambapo ndiko kana ofisi za dunia mzima. Kanaitwaje? Kanaitwa Vatican City. Vatican City ni kainchi kadogo sana, kana watu wachache sana, na Danieli alikaona kakiwa kataifa kadogo ambapo kiongozi wa dunia mzima hapo ndipo atakalia kiti chake. Na wakati Biblia inaposema, haisemi mfalme wa dunia, Biblia inasema mnyama wa nne ama mfalme wa nne. Mnyama wa nne anakaa Vatican. Vatican ni kainchi kadogo ambapo sasa kila mfalme wa dunia nzima lazima akainamie, na kama hautainamia Europa, nchi yako lazima itapinduliwa. Kama nchi ya nani? Nataka nikuletea mtu mmoja anaitwa Gaddafi. Gaddafi si ati ya kwamba kuna kitu alikosea. Gaddafi alikosa kuinamia Europa. Wakati alikosa kuinamia Europa, basi lazima nchi yake ingepinduliwa. Nani alitumwa? Alitumwa Marekani. Na Danieli aliona Marekani Ikiwa mtu wa mkono wa Europa alimuona wapi? Marekani ndiyo huyu. Unaona hii? Huyu ambaye ni mwanakondoo anapatikana kwenye Ufunuo 13:11. Hii ni Marekani. Marekani ni nchi ya asali, yaani inafananishwa ikiwa nchi nzuri, lakini Marekani inapoogea huwa inaogea kama shetani. Marekani. Na ndio naona Marekani wakati kumepitishwa ushoga, wale ambao walienda kung'ang'ana watu wakubali ushoga, alitoka Marekani. Marekani ni mahali mtu akisikia ataenda anafurahia katika mambo ya kimwili, lakini Marekani katika mambo ya kiroho inaogea kama shetani. Soma hiyo.
Inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Aha. Nikaona mnyama mwingine anapanda kutoka juu, kutoka kwenye nchi, si kwa maji.
naye
Ngoja kidogo. Maji ni dunia, watu, lugha na jamaa, ndiyo inaitwa maji. Kama ile hawa walitoka kwenye maji, hawa wanne tumewatoa kwenye Danieli 7. Hawa wametoka ndani ya maji. Maji yanashikilia mataifa, lugha na jamaa, watu. Kwa hivyo wafalme hawa wanne, Rome, Babeli, Medo-Persia, Wayunani na Rome, hawa wametoka ndani ya watu. Lakini Marekani haijatoka ndani ya watu. Hakuna watu ambaye Marekani wanaweza sema ni yao. Marekani imetengenezwa na wahamiaji. Walihama wakatengeneza Marekani, na Marekani ikakuwa taifa kubwa. Sasa wakati Marekani imekuwa taifa kubwa, hapa Yohana anaonyeshwa ya kwamba mnyama anatoka kwenye nchi.
inasema naye alikuwa na pembe mbili
Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
joka. Unaona, anafanana mwana kondoo, lakini akiongea anaongea kama pepo, anaongea kama shetani. Hiyo ni Marekani. Na wachani niwaambie, hii corona vile mnaiona imekuja, watakapofikisha mahali wanataka, watakuja kupitisha sheria yao na itapitishiwa. Nataka nikwambie, na Mungu akupee siku za kuishi, utakuja kunikumbuka nilisema. Watakuja kupitishia katika bunge ya Marekani. Kuna sheria moja itawekwa ya ibada. Ya ibada. Ibada itakuwa moja tu ambayo itawekwa na itapitishiwa Marekani. Na nitakuja nikuonyeshe sasa hapa. Hapa Yohana aliona, nitakusomea hii kwenye Ufunuo wa Yohana 17. Sasa kwa sababu itapitishwa sheria moja, na ndio naona saa hii mumeanza kufanya kitu inaitwa ibada ambayo ni ya kiajabu ajabu, ya kwamba mnaweza kwenda risali moja kwa kanisa na muende nyumbani, risali moja kwa kanisa na muende nyumbani. Sasa mimi nawauliza, katika makanisa ambayo tuko nayo, kuna kanisa moja ambayo ni kanisa kubwa, wanaweza wakaridhika na kufanya misa ya risali moja, lakini kuna wengine hawawezi wakatoshwa, risali moja haliwatoshi. Kwanza uelewe hivyo. Lakini kanisa hili ambalo liko na misa ya risali moja tu wanaweza wakatoshwa. Hiyo ndiyo kanisa ambaye ni inaongoza makanisa yote na dini zote. Sasa naomba nihame, maana nataka niende haraka haraka. Nipe Ufunuo wa Yohana 17:3. Sasa nikufundishe hapa kwa huyu mwanamke huyu. Huyu mwanamke huyu ndiye amemaliza Moro. Huyu mwanamke amemaliza Moro kwa sababu watu wa Moro wamelewa, wamekunywa kileo ambaye huyu mwanamke ako nacho. Si unaona ako na kikombe? Hii kikombe ambaye huyu mwanamke ako nacho hakijajaa juisi. Sio juisi iko hapo. Sikiliza iko nini? Soma hiyo.
Inasema, akanichukua katika roho
Aha. Akanichukua katika roho hata jangwani.
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Aliona mwanamke amekaa katika mahali ambapo amekalia mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na amejaa majina ya kumtukana Mungu.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ako na vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu.
Tupe habari. Ndio.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
Alikuwa na kikombe cha dhahabu Mwake
kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake,
ya kwanza, huyu mwanamke ni mwasherati, na akifanya uasherati wake anachukua uchafu huo anaweka kwa kikombe, anawapea watu wa Moro wakunywe. Na mumekunywa, wacha niwaambie, mumekunywa huu uchafu ile hujaiona. Mumekunywa, nitawahakikishia mumekunywa wapi. Sasa kumbe mwanamke huyu ni mwanamke kahaba, na akifanya uasherati anaweka uchafu kwenye kikombe, anawapea watu wakunywe. Teremka chini.
na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha huyu mwanamke
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ako na jina limeandikwa la siri.
Babeli Mkuu,
Huyu mwanamke ndiye anaitwa Babeli Mkuu.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Twende, mama wa makahaba. Oh, kumbe huyu mwanamke ni Babeli, tena ni mama wa makahaba wote, mama wa makahaba wote duniani. Pia huyu Yohana alimuona, na alimuona habebwi na gari, aliona anabebwa na mnyama mwekundu. Na Biblia haitafsiriwi vile unavyotaka. Biblia yenyewe ituambie mnyama huyu anasimamia nini? Danieli 7:23 anasimamia nini?
Inasema hivi katika 7:23 kitabu ni cha Danieli.
Aha. Mnyama ni mfano wa nini? Soma.
Biblia inasema hivi katika 7:23, akanena hivi, huyo mnyama
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne, aha,
wa nne atakuwa ni dunia.
huu si mnyama, huu ni ufalme wa nne, unaitwa ufalme wa nne unaoitwa Rome. Hii ni Roma hii. Hii ni Roma hii. Kwa hivyo Roma imebeba mwanamke, mwanamke ambaye ni mwasherati, mwanamke ambaye ni Babeli, na mwanamke ambaye ni mama wa makahaba. Shika haya maneno matatu. Mwanamke huyu ni mwasherati, mwanamke huyu ni kahaba, na mwanamke huyu ni Babeli. Sasa mimi nawauliza watu wa Moro, mnapoambiwa Babeli ama mnaposikia Babeli ndani ya Biblia, mnafikiria Babeli ni nini? Hebu niwaelezee. Unajua mmezoea mahubiri ya kuambiwa utainuliwa, utabarikiwa. Lakini wacha nikwambie, kuna mahubiri mnahitaji muyasikie. Mahubiri hayo ni ya kuambia wale watu wako ndani ya mwanamke huyu lazima watoke kama wanataka kwenda mbinguni. Kama wewe unataka kwenda mbinguni na upate huyu ni mama yako, lazima umwache, lazima utoke. Kwa nini? Nipe Ufunuo 14 mstari wa 8. Biblia inasema wahubiri watakayehubiri siku za mwisho lazima watatangazia watu ya kwamba Babeli imeanguka, watu wafunge mizigo waondoke. Babeli imeanguka, Babeli imeanguka, watu wa Moro, watu ambao wako Babeli. Nitakuonyesha Babeli hii ni nani. Soma maandiko.
Inasema 14 mstari wa 8 kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka
Aha. Akisemaje? Umeanguka, umeanguka
Babeli mji ulio mkubwa.
Babeli, mji ulio mkubwa. Kwanza hii Babeli kuna mji na ni mji mkubwa.
Inaendelea kusema, Babeli mji ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washarati wake.
Ndio, ndio. Hao huyu Babeli huyu amewanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu yake. Huyu amewale wa mataifa yote. Tanzania imekunywa, Kenya imekunywa, Burundi imekunywa, Marekani imekunywa, na wafalme wote wa dunia. Uhuru amekunywa, Trump amekunywa, mama huyu anaitwa nani huyu wa Tanzania, huyu Magufuli amekunywa. Maana huyu mama ndiye anaongoza dunia mzima. Lazima ukunywe, na kama hautakunywa hautatawala dunia. Ndio mnauliza kwa nini Raila hawezi tawala? Hawezi tawala kama hawa hawajakubali. Huyu mama kama hajasema hakuna mtu atatawala. Hata Ruto. Hata Ruto, si Ruto mnasema ya kwamba tutamchagua, kama huyu atasema hatachagua, hata mumchague na kura kapi, bado hatatawala. Hiyo kwanza, na utanikumbuka siku ile mtapiga kura. Utanikumbuka. Hawa lazima kwanza ukubaliane na yeye ndio tawale. Na ndio nikakwambia yeye bado ndio mwenye kuleta corona. Na corona hiyo vile ameileta, nitakuonyesha anataka nini baadaye. Sasa nakuja nauliza sasa. Maana hii ni Roma, hii inaitwa Rome, hii ni empire.
Hii ni ufalme hii. Rome, utawala wa nne. Utawala wa nne unabeba mwanamke, na mwanamke huyo anaongoza dunia. Sasa nauliza Biblia. Biblia, mwanamke ni mfano wa nini? Nisaidie wa Efeso 5:25. Biblia haitafsiriwi na akili zako. Biblia inajitafsiri yenyewe. Watu wengine wanahubiriwa, unajua praise God, huyu ni shetani. Nani amekwambia? Biblia haujakubaliwa kutafsiri wewe, inajitafsiri yenyewe. Mwanamke mfano wa nini?
Inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa.
Aha. Enyi waume, wapendeni wake zenu alivyo. Hapa kuna maneno usiposoma kwa makini utaelewa. Wewe utafikiria Paulo kama anaongelea mke wako. Paulo hapa haongelei mke wako. Kuna siri nyingine Paulo anazungumza. Soma 32.
Inasema hivi 32,
Siri hiyo.
siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Aha. Bali na nena. Kumbe Paulo anaongelea kuhusu Kristo na nani?
Na kanisa.
Kwa hivyo Kristo ni mume na kanisa ni mke. Ndio naona tunangojea Yesu akuje afanye harusi na mkewe. Mkewe wa Yesu nani? Ni kanisa lake. Na Yesu hana kanisa mbili. Yesu ana kanisa moja. Sasa hapa tunaelezewa kuna utawala wa nne ambao uko na kanisa yenye inaongoza dunia. Sasa hii ni Roma na hii ni kanisa ya Roma. Sasa hapo na unahitajika, hauhitaji nguvu kusema ni kanisa gani hii. Lakini kwa sababu sitaki kutamka na mdomo wangu, nisije nikapelekwa pale nikaambiwa nimesema, nataka nitumie ushahidi. Kama kuna mtu wako na simu ya Android yenye iko na data, afungulie data yake. Nitatumia Biblia, wewe utumie Google ilete jibu ya huyu mtu. Maana Biblia inaandika matokeo inatokea. Nipe 17:9 Ufunuo wa Yohana. Tunataka tujue mwanamke huyu ni nani. Tushajua ni kanisa. Tunataka tujue ni kanisa gani hili.
Inasema 17:9, kitabu ni cha Ufunuo.
Naomba mtu aliye mundu wina thimu ina badosi atuteithie kumenya nũ ũyũ, nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩno, na kanitha ĩno hii kanisa inatawala dunia. Wafalme wote wa dunia lazima wawe hapo. Soma hiyo.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Vile vita saba ni milima saba anayokalia mwanamke huo.
Vile vichwa saba ni milima saba Huyu mwanamke mahali anakaa kuna milima saba. Kwa hivyo tutaandika hivi, city ambayo iko na milima saba, city with seven hills. Andikeni kwa simu yenu, munipe jibu, tutajua hili ni kanisa gani. Maana tumejua huu ni ufalme na hii ni kanisa, na hii si kanisa ya hapa Moro, hii ni kanisa ya dunia mzima. Wachana hizi zingine ziko hapa Kiosiki, iko hapa Moro, Njoro hakuna. Hizo ni kiosiki tu, ni za watu. Maana iko hapa Moro, Njoro hakuna, Nakuru hakuna. Sasa tunaongelea hii ni kanisa yenye imehusika dunia mzima kwa ujumla. Soma hiyo. Hey, nani huyo anatuletea? Tunaomba jibu. Hamuna simu. Si nimewaambia mfungue data, muende kwa Google, muandike city with seven hills. Maana Biblia imesema mahali anakaa kuna milima saba. Lazima historia itaweka wazi. Historia haidanganyi. Historia inaongea ukweli. Sasa naomba muweke seven hills, city with seven hills. Ilete ni nani hapo? Haitaleta hiyo. Naomba ilete tu. Imeleta city with seven hills. City with seven hills. Biblia imesema kanisa hili mahali limekaa milima saba imezunguka. Ni Rome. Bas, ubarikiwe mtu wa Mungu. Hii nilikwambia hii ni Roma. Nilishakwambia. Sikuwa na simu hiyo ya huyo. Kwa hivyo huu ni utawala wa Kirumi na hii ni kanisa la Kirumi. Hii inaitwa Roman Catholic Church. Roman Catholic Church sio kanisa la Mungu, ni kanisa la Roma. Na ndio naona linaitwa kanisa la Roma, Roman Catholic Church, sio Church of God. Roman Catholic Church ni kanisa la Roma, na ndio Yohana akaonyeshwa Roma. Sasa kanisa hili ya Roma, mwenye anakalia hapa kwenye kanisa atakaa kanisani. Wacha tuulize Paulo. Paulo, Ni kweli huyu mtu atakayekaa hapa atakuwa amewekwa na shetani? Wathesalonike wa pili 2:3.
Inasema hivi,
Pope hapa akiwa mtu wa kuasi, mwana wa shetani. Soma hiyo.
Watesalonika wa pili 2:3.
Ndio. Ehe.
Biblia inasema hivi katika 2:3.
Hey.
Nimefika mahali hapo mwalimu, inasema hivi:
Inasemaje?
mtu awe yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Mtu awaye yote. Kwa nini? Aha. Akafanyaje? Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
ama na yeye akionyesha. Simama. Sifa za huyo mtu wa kuasi. Kwanza tumesikia anataka majina ya Mungu, anataka kuabudiwa na anakaaga kanisani. Ofisi yake ni kanisani. Wakati tunapokuja Vatican, mahali kanisa kubwa la Roma linakaa, kuna kanisa kubwa ambaye kiongozi wa Rome ama kiongozi wa kanisa ya Rome anakaaga kanisani. Ndio Paulo akamuona. Hiyo ndio ofisi yake. Alafu anaitwa Baba Mtakatifu ambaye ni jina la Mungu, na Yohana na Paulo alikuwa ameona anataka majina ya Mungu na anataka kuabudiwa. Sasa nataka nikuonyeshe sasa, kwa sababu anataka sheria moja ya kuabudu na anataka muingie kwenye kikapu kimoja, lazima kitu ya kwanza dunia nzima ihusishwe. Ikihusishwa, kwa hivyo wametengeneza njia zao za corona, vile walitengeneza sijui, na corona yenyewe imesemekana dunia mzima, hakuna mahali haiko. Sasa corona itakuja isababishe uchumi kuanguka. Baada ya uchumi kuanguka, wataita mkutano wa Umoja wa Mataifa. Wakishaita mkutano wa Umoja wa Mataifa, wataweka sheria moja ya kuabudu. Na wakati watakapoweka sheria ya Umoja wa Mataifa, wataweka tena, wataita mkutano mwingine wa dini. Dini zote zitaitwa. Swali nawauliza leo, waitwe Waislamu, waitwe Wahindi, waitwe Wakristo kwa mkutano wa dunia mzima, mwenye atakaa akiwa chairman bado ni huyu wa hapa. Yeye ndiye atakaa akiwa chairman, hakuna mwingine. Usifikirie pastor wenu atachaguliwa awe chairman wa mkutano wa dini dunia mzima. Kwa hivyo yeye anaongoza dini ya dunia na anaongoza serikali ya dunia. Na wakati Uhuru walipokuwa wanapiga magoti kwa sababu wanaitwa Hague, yeye ndiye alikuwa chairman wa sheria hiyo inaitwa Rome Statute. Na si mchezo. Sasa nataka niwaambie watu wa Moro ninapoenda kumalizia. Yohana amesema yeye ni mama wa makahaba. Tunaposema ni mama wa makahaba, hapa tumejua si mwanamke, ni dini ama kanisa. Kwa hivyo huyo ndiye mama wa makanisa yote ya uongo. Sasa tunauliza Biblia. Biblia, sasa tumejua mama, watoto tunaweza kuwajuaje? 16:44 Ezekieli. Biblia itajibu ya kwamba tukitaka kujua, wewe unataka kuniambia ukitaka kujua mtoto wa mama fulani, kuna njia ya utamjua anafanana na yeye, aidha ni masikio, aidha ni mapua, ama mahali popote. Mimi kwa mfano leo nikienda mahali mtu ambaye anajua baba yangu, lazima atasema huyu kijana ni wa fulani kwa sababu ninafanana na yeye. Asoma andiko.
Inasema, tazama, kila mtu atumiaye methali
Tazama, kila mtu atumiaye methali
atatumia methali hii
atatumia methali hii akisemaje?
kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
Aha, kama mama ya mtu alivyo
ndivyo alivyo binti yake.
ndivyo alivyo binti yake. Kwa hivyo binti anajifundisha kwa mama. Kwa hivyo tukijua mama tutajua binti, kwa sababu binti ana tabia ya mama. Sasa kitu ambaye tunataka tujue, mama kwa sababu ni kanisa, anafundisha nini? Wale ambao wamekubaliana na yeye ndio watoto wake. Sasa nataka niende kwa haraka, maana sitaki tukusanyike hapa. Nataka tumalizie kwa haraka sana.
Naomba unisaidie Danieli 7:25. Danieli 7:25. Danieli alisema hivi ya kwamba huyu atabadilisha vitu fulani. Atabadilisha majira na atabadilisha sheria. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 7:25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Aha. Safi. Safi. Atabadilisha majira na atabadilisha sheria. Tuanzie kwa majira. Leo nikiwaambia tumia majira iliyobadilishwa mnaweza kataa. Mmewahi jua siku ya Mungu haianzagi saa 6? Vile mnaendelea kuruka mwaka saa 6, mnaruka kwa huyu. Huyu ndiye mama yenu mnaporuka saa 6 mwaka. Kwa nini? Mwaka wa Mungu unarukwa saa ngapi? Walawi 23:32. Mungu hanaga watu wa huyu ndio wanakuwaga usiku, wameenda kuruka mwaka. Watu wa Mungu waliruka mwaka mapema saa ngapi? Soma hiyo.
Inasema hivi 23:32, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Aha. Ndio. Safi. Aha. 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 Hata kumbe siku ya Mungu inaanza jioni, inafika lini?
Jioni.
Kwa hivyo watu wa Mungu wanarukaga mwaka jioni, jua ikitua siku imeisha. Lakini watu wa huyu wanaenda kuruka saa 6. Hata Yesu wao anazaliwa kwa saa 6. Wakati watu wanafaa kuwa wamelala, watu wako huko ati ni Yesu wanazaa. Huyo Yesu anazaliwa kwa saa 6 si wa Biblia, ni wa huyu. Unipende unichukie, hiyo ndio kweli. Na kama una proof kuja unitolee kwa Biblia. Yesu alizaliwa saa 6 ya usiku. Na kwa nini asizaliwe saa 1 asubuhi? Azaliwe usiku? Kwa sababu huyu mambo yake ni ya giza. Ya Mungu inakuwaga ya nuru wakati kuna nuru. Kukiingia usiku mambo ya Mungu si hapo. Mungu yeye na watu wake hawatoki. Sasa tunapokuja kwenye sheria, sheria ilibadilisha ya kwanza ni ya kuchonga sanamu. Mtu anaweza pelekea fundi akamwambia fundi nichongee Yesu. Wakati amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Huyu naye akasema mnaweza chonga, lakini mchonge Yesu, mchonge Maria ama mchonge watakatifu. Wakati Biblia inasema usichonge sanamu ya aina yoyote, huyu hasemi hiyo. Huyu anachonga, anamchonga Yesu. Ndio unaona wengine wameweka tu vitu hapo, kako na sanamu. Ukimuuliza huyu ni nani, anakuambia ni Yesu, amebeba na shingo. Ni kwa sababu mama yake ndiye huyu. Kama angekuwa ni Mungu angekuwa nayo sanamu. Amri nyingine aliyofuata yenye imebeba mamilioni ya watu ni amri ya 4. Alibadilisha siku ya Mungu kuabudu. Watu wa Mungu walikuwa wanaabudu Jumamosi. Wakati huyu alichukua ushukani, aliweka siku ya kuabudu ni Sunday. Watu wote wanafanya Sunday ni siku ya ibada. Mama yenu nataka niwaonyeshe leo ni huyu. Uruke juu, uanguke chini, na ninakupuruvia. Soma katekisimu kwenye ukurasa.
Inasema hivi katikismu ya maswali na majibu inatokana na katikismu ya kanisa Katoliki.
Aha. Aha. Kumbe hiyo ni katika simu ya kanisa gani? Anisomee ukurasa wa 133.
Inasema amri ya 3, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Aha. Ndio. Tuende.
Katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika.
Aha. Aha. Ndio. Twende.
Inaendelea kusema hivi, siku ya saba ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Siku ya saba. Twende.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Katika Agano Jipya ikawa, tulia hapa, naweka changamoto. Watu wote wa Jumapili leo mumepatikana, na si mulete porojo, mulete fact. Mimi sikiliza changamoto yangu kwako. Wametaja pale kwenye kitabu chao, huyu ni kitabu yake tumesoma. Wamesema kwenye Agano Jipya siku ya Mungu ilibadilishwa ikawa ni Jumapili. Kumbe haikuwa Jumapili, ilikuwa Jumapili baada ya kubadilishwa.
Changamoto yangu ni hii. Naomba andiko moja kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, siku ya Mungu ilibadilishwa ikawa Jumapili. Naomba andiko hiyo. Hakuna, halitapatikana kwa sababu Mungu hajahusika. Wale waliohusika kubadilisha ni huyu mwanamke. Yeye ndiye alihusika kubadilisha. Na kwa sababu alibadilisha, wale ambao wamekubaliana na kile amebadilisha, hao ndio, huyu ndiye mama yao. Sasa nataka nisome history, maana history inatuambia ni nani aliyebadilisha. Lazima history itatuambia, maana history inaandika matukio yaliyopita. Nimebeba kitabu cha history, nisomee kitabu cha history ukurasa wa 225 tujue mwenye alibadilisha siku ya Mungu ya ibada ikawa Sunday ni huyu mwanamke kupitia kwa bishop wa kwanza anaitwaje? Sikia hiyo katika simu ikisoma.
Inasema
Hii ni history. History ndio inaongea. Hiyo si ya dini yoyote. Hiyo ni history tu. Soma hiyo.
hivi katika kitabu cha historia, The Church and the Roman Emperors
Hey. Hey. Unaona ni kanisa na watawala wa Kirumi. Na ukumbuke Biblia ishatwambia hii ni Roma na hii ni kanisa. Nayo history inasema the church and the Roman emperors.
remained the official residence of the Pope
Remain the official residence of the popes
until 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared
Constantine also declared,
Sunday a public holiday,
alideclare Sunday iwe public holiday,
a day of rest for the service of God.
a day of rest. Kumbe yule aliyesema siku ya Sunday iwe ni siku ya mapumziko, iwe ni siku ambayo haitafanywa kazi, iwe ni siku ya ibada, anaitwa kwa jina lake Constantine. Sasa mimi nawauliza hapa Molo, kati ya wanaoabudu Mungu na wanafanya ibada siku ya Sabato Jumamosi na wale wanaofanya siku ya Jumapili, ni siku gani ambayo watu wanafuga kazi? Watu wanafugaga kazi Sunday, Saturday wanafugua. Mungu alisema Saturday ifugwe, Sunday ifunguliwe. Sasa mnataka kuniambia mnangoja mupone corona? Ndio mnangoja kwa njia hiyo? Kwa sababu mlimuacha Mungu na mkafuata huyu mwanamke, na ndio Biblia ikasema amefanya dunia yote ilewe. Nani sasa atakuja adaibia leo watu hawajalewa na huyu mtu, huyu mwanamke? Sasa mimi nataka niingie sehemu ya pili ambaye ndio Pentagon sasa, ya kwamba leo tukienda pale mochari, pale mochari hapo, tuambie mtu wa mochari atufungulie hizo box hizo, atufungulie wale watu wamewekwa hapo, na atuambie kila mmoja amelala hapo kwa nini na ana miaka ngapi. Utapata mtu ako na miaka 20 na amewekwa hapo kwa hiyo shelf. Mwingine ako na miaka 50 ako hapo. Alikuwa na watoto hawajamaliza shule na amewaacha, yeye amelala hapo, amekufa. Mwingine ni ajali, mwingine ni magonjwa na mambo mengine ambayo yanafanya watu wakufe leo. Lakini tukirudi zamani haikuwa hivyo. Wale watu ambao wanajua zamani yao haikuwa hivyo. Hata tulikuwa mtu akifa hatukuwa watakula kuku yako, watakula busi yako, wanasema wanaomboleza na watakula ugali hapo. Kwa hiyo zamani ilikuwa wakati mtu anapozikwa kesho yake kulikuwa watu wanachaguliwa ni nani na nani watakaoenda mochari, na watu walikuwa hawaendi mochari hivi hivi, maana mochari watu walikuwa wanaanguka mieleka. Si hivyo tu, wacha mtu wakati anapopelekwa tu kuzikwa tu aikie tu hivi, ulikuwa unasikia pande hiyo bu, pande hiyo bu, pande hiyo bu. Saa hii unasikia nani anaanguka? Saa hii kuva. Hata saa hii mtu akava hapo kwa hiyo barabara, hawa watu hawataona kitu kubwa, watastuka tu dakika 15, dakika 20 wamesahau. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekufa. Mpaka sasa watu ni kama wamezoea. Nini shida? Biblia ituambie shida iko wapi? Nisaidie kitabu kinaitwa Methali 1:23 ninapoenda kumalizia niwaonyeshe kwa ajili ya watu kufuata huyu mwanamke wakamwacha Mungu, ndiyo sababu ya haya yanayoendelea. Soma hiyo.
Inasema hivi: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Ndio. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Tupe habari. Maliza. Mumebadilisha mambo yangu
wala hamkutaka maonyo yangu.
na mkionywa hamtaki.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Mimi nami wakati mnakufa, mimi nami nacheka. Mungu naye anasema na nyinyi wakati mtakuwa mnakufa nitakuwa nacheka. Wewe unataka kuniambia Mungu anaruhusu wewe uende ukalale mochari ukiwa na miaka 20? Mungu anaruhusu. Alafu mkatuka maneno yenu mkienda kuwazika hawa wenye kufa, mnarudishia Mungu lawama. Ati tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda. Kwa hivyo Mungu akiwapenda nyinyi ni kuwaua anawauaga. Huyo ni Mungu gani mnaabudu? Anawapenda anawaua. Mimi nimewahi kuona Mungu kama huyo kweli? Ati tulikuwa tunampenda Mungu akampenda. Mungu akikupenda na kuua. Mungu akikupenda, wacha nimuulize anafanya nini? Nisaidie Methali 10:27.
Methali 10:27.
Mimi naomba andiko moja kwa wanaokufa wanasema Mungu amewapenda. Naomba andiko moja, Mungu akipenda mtu anaua. Leteni hapa kunyeshe mvua ya makunguru. Soma.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Kumcha Bwana. Unasikia? Wale ambaye ni wacha Mungu wanaongezewa siku zao. Alafu
bali miaka yao wasio haki
lakini watu watakapokuwa wenye dhambi ndio wanakufa na miaka chache.
itapunguzwa.
Sasa Mungu wewe unahitaji wao watu wa Moro wakule ugali wa Moro wakufe na miaka ngapi? 90 10 Zaburi. Mungu anasema lazima mkue na miaka 70 na kuongezeka. Alafu mnaenda kulala mochari mkiwa na miaka 50. Kuna shida. Na shida si Mungu, ni nyinyi, kwa sababu mnakubali uongo mkakataa kweli. Sabato ya Mungu mmekataa, mmekataa sabato ya urongo, Sade. Na watu wa Sade ukiwahubiria wanasema sisi si watu wa sheria. Kwani Sade si sheria? Kwa nini mjawahi geuza ikuwe made kama si sheria? Sheria ni kitu ambaye kinakuwa ni hicho tu. Kama si sheria mungekuwa mmebadilisha, mseme sasa siku yetu ya ibada leo si Sade, ni made. Ndio tutabue hamna sheria. Sade ni sheria ya huyu mwanamke. Sabato ni sheria ya Mungu. Kama nyinyi mnawaona wa Sabato wakiwa wanakosea, jua ya kwamba wanafuata sheria ya Mungu na nyinyi mnafuata sheria ya mtu. Unyende umene. Hiyo ndiyo ma. Weanza kusema Wakolosai 2:16 sijui vitu gani? Kuna Biblia isomo hivyo nafikiria, na usifikirie vile nahubiri hapa kuna andiko lenye liko kwa Biblia sijapitia. Usifikirie hivyo. Hata usifikirie kuna andiko utakuja uniletee hapa mgeni. Sijawahi ona. Lakini mimi sijazaliwa hata kwa Sabato, nimejua Sabato ya Mungu, nimekuja kujua nikiwa mzima hivi. Na siwezi enda Sabato hata unipige kwa risasi, siwezi. Kwa sababu Sabato ya Mungu sio hiyo, hii ni Sabato ya huyu. Haya, soma andiko.
Inasema siku za miaka yetu ni miaka 70,
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80.
Na kama tumekula vizuri, unaona Mungu ashasema siku yenye mnaweza kaa, mnaweza fikisha miaka 70, hata 70 na 80 mnaweza. Sasa bado tena mnaenda kuzikwa na miaka 50. Sasa hiyo inaendaje? Sasa mnarudi pale tu ya kwamba Mungu anasema kwa sababu ya watu kubadilisha maneno yangu, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Angalia corona vile imewasumbua na kanisa mmejaza nyingi. Kwa nini hawa watu wa kanisa hii, hawa wahubiri wa makanisa ya Moro, kwani yule Mungu anaomba hasikiagi? Na ndio wengi, hiyo ni kanisa, hiyo ni kanisa, hiyo ni kanisa, ziko nyingi kama juu, lakini corona imewasumbua. Ama Mungu hawezi kuponya corona? Na kama Mungu hajawasikia kwa nini? Ukitaka kujua ni kwa sababu gani, ni kwa sababu wanahusika kwa kubadilisha. Huyu ndiye adui, huyu ndiye adui wa Mungu duniani. Lakini sitakulazimisha, nitakwambia tu vile Mungu anataka ufanye. Sasa wewe ndio utajua kama utafanya, maana wewe ni mtu mzima na wewe si wazimu. Nisaidie 18 ina Ufunuo wa Yohana.
18:4 inasema hivi, katika 18:4 kitabu ni cha Ufunuo, Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
Ndiyo. Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Ikisemaje? Tokeni kwake enyi watu wangu. Sasa Mungu anawaita nyinyi ni watu wake, lakini mko kwake. Sasa sauti ya Mungu inawaita tokeni kwake. Hiyo tu ndio sauti mimi nitakwambia, toka kwake. Babeli imeanguka, okoa nafsi yako. Wewe kataa ama ukubali, uamuzi ni wako. Siku ya mwisho utakaa kwenye kiti cha hukumu, utakumbushwa siku hii yenye umesikia na masikio yako, lakini haukufanya hatua ama maamuzi. Lazima ufanye maamuzi kwa sababu hujui kile kitakachoendelea. Dunia hii ni dunia ambayo imejaa vita. Hii dunia imejaa magonjwa. Hii dunia imejaa ajali, kwa sababu dunia imeharibika, watu wamekataa Mungu wakakubali shetani. Mungu anamkubali kwa mdomo tu. Sasa nafikiri kama wewe uko hapa na ungehitaji ukombozi ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu, nafasi ni yako. Yesu anasema wale ambao wananikiri mbele za watu, na mimi nitawakiri mbele za Baba yangu. Kwa hivyo kitu ambacho unahitajika ufanye ni ya kwamba kama utakubali kufuatana na sisi tukufundishe mengi, maana tumefundisha kwa mkutasari. Kama ungehitaji mengi tukufundishe, ninataka niweze kuwaombea wachache ama wengi waliokubali injili hiyo waweze kukubali kuchukua mkono wao juu mahali walipo, niweze kuomba na wao. Kama wewe unasema mimi nimeona ninahitajika kufanya badiliko ya maisha yangu, ninahitajika kufuata ukweli vile ulivyo, chukua mkono juu kwa imani niweze kuomba na wewe mahali ulipo, siogope mtu. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kutuongoza na ukatufikisha katika mji huu wa Molo. Tumenena yaliyo yako, sehemu iliyobaki Bwana ni ya Roho wako Mtakatifu, ili aweze kufuata mahali neno hili limeweza kuanguka, ili liweze kupata kufanya badiliko ya maisha ya wanadamu. Wameweza kuinua mikono juu ya imani, ili Bwana uweze kuwarekebishia mienendo yao, ili waweze kuwa wenye kukubalika mbele ya macho yako Bwana, kwa sababu kuja kwako kumekaribia sana. Naomba Bwana uweze kujikusanyia wengi katika mji huu wa Molo, ili waweze kuadalika kwa ajili ya ufalme wako. Majina yao uweze kuyanakili kwenye kitabu chako cha uzima, ili Bwana utakapokuja waweze kuingia ndani ya mji ule Yerusalemu mpya. Asante kwa sababu ya vile umewakusanya na wakaweza kusikiliza neno hili. Bwana, ninawaombea kwa ajili ya maisha yao ya dunia hii. Wengine wanasumbuka kwa sababu ya kukosa kazi, wengine wanasumbuka kwa ajili ya magonjwa na shida nyingi ambazo Bwana wanapitia katika ulimwengu huu. Ninakusihi mfalme wa amani uweze kuchukua nafasi hii ya kuwabadilishia, uweze kuwabadilishia maisha, uweze kuwapea mkate wa kila siku, mavazi na yote ambayo Bwana wanahitaji katika maisha haya. Walio na magonjwa mbalimbali Bwana watembelee, uweze kuwapa uponyaji kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoachana na wao tukienda sehemu nyingine, Bwana ubaki na wao pia, nasi utembee nasi mpaka wakati mwingine utakapopenda tuonane, tutalitukuza na kulinua jina lako. Endelea kuwaongoza kwenye kweli yako ambayo itaweza kuwaweka huru tena kweli, uhuru kweli kweli, ili Bwana waweze kuwa wamekamilika katika imani ya mwanao Yesu Kristo. Tubariki zote kwa pamoja, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Mungu awabariki.